Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na part 2 kama nilivyokuambia kutoka kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amejaribu kuelezea kwa kina na kiundani zaidi kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz kusema kuwa Dylan sio mtoto wake. So Mange Kimambi hapa tunafahamu anavyompenda Hamisa, anamkubali Hamisa, anamchukulia Hamisa kama mdogo wake. Kwa hiyo kwenye lolote ambalo linakuwa linatokea basi Mange Kimambi lazima alivalie viatu, afunge buti ya kazi vizuri, alafu aingie kupambana nalo. Kwa hiyo hapa Diamond Platnumz jana bwana, baada ya kuonesha ka video fulani hivi ambako watu wengi wakatafasiri kwamba ni jibu kwa Hamisa Mobetto kuwa Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Mange Kimambi bwana ameamua kuliingilia hilo swala na kuja na kuelezea hapo ujumbe mrefu kweli kweli. Sasa tulikomea hapa ambapo anasema kwamba hii juzi mambo yalivyozidi kuwa makubwa mpaka Mpoki akafanya interview, nikamrudia Hamisa Mobetto nikamwambia, mami, this is getting bigger and bigger, we have to respond with evidence na sio maneno matupu. Naomba unipe hizo dokumenti kwa bei hii. Mimi nikaongeza dau zaidi ya lile mara ya kwanza nililomwambia, au kama DNA haikufanyika naambie tu ukweli, maana it seems Diamond Platnumz ndo anawatuma hawa watu waongee, maana wanaongea kwa confidence sana. Lazima Diamond Platnumz anawapa go ahead kwamba kina Mpoki hawawezi wakazungumza kwa confidence kiasi kile wakati anajua kabisa Diamond Platnumz jamaa ambavyo aga yuko ambavyo ana react sana kwa watoto wake. Tulimuona Diamond Platnumz alivyo react kwa Mwijaku pamoja na kusema kwamba NJ ni mtoto wake. Tukaona Mwijaku mpaka akaenda kufanya press kuomba msamaha kwa Tanasha, kuomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo maana yake hili la Mpoki Mange Kimambi anasema jinsi ambavyo alimuona Mpoki anazungumza kwa confidence, akajua kabisa hapa Diamond Platnumz huenda kwa namna moja au nyingine atakuwa amemtuma. Hata Mwijaku pia aliwahi kuongea hicho kitu kwamba nimejaribu kufuatilia kwa kina kwamba kwa nini Mpoki anazungumza with confidence. Nikagundua kuwa nyuma yake kuna mtu Mwambino, nyuma yake ndo yupo amemtuma Mpoki akazungumza kile kitu kwenye media. Unaona bwana. So laiti kama Diamond Platnumz asingekuwa amemtuma Mpoki, Mpoki angekuwa na wasiwasi kwamba hapa naweza nikachukuliwa hatua ya kisheria alafu nikaozea jela. Kusema kwamba mtoto sio wa Diamond Platnumz wakati mtoto ni wa Diamond Platnumz, la Diamond lazima angechukia na nini, unajua zile. Sasa hapa Mange Kimambi anasema mimi baada ya kumwambia hivyo Hamisa, alichonijibu Hamisa kilinipa puzi. Akasema jana Diamond Platnumz kaniambia hiki na hiki na hiki, siwezi kurudia hapa alichoniambia kuwa Diamond Platnumz kamwambia jana yake kuhusu DNA ya mtoto, kwa sababu ni kitu very sensitive sana na sina ruksa ya kushare hicho kitu. Ila hii ilinipa big pause. Nikamuuliza sawa, Diamond Platnumz kasema hivyo, ila document za DNA nipe tumalizane nao leo, tuwafunge midomo. Akajibu kuwa document za DNA yeye hana wala Diamond Platnumz hana, hizo document ziko kwa lawyer wao. Walisomewa tu results na lawyer kwa sababu ilionekana wanaweza kuposti hizo results kwenye mitandao, so walisomewa tu na lawyer basi. Hapa nikapata mstuko, maana hii ndo mara yake ya kwanza kuniambia kuwa hizi document hana wala Diamond Platnumz hana, bali anazo lawyer. Sasa lawyer wa nani? Kwangu mimi sasa hivi naweza sema kuwa nina walakini kidogo kwenye ile swala la Dylan. Mimi najiweka kwenye viatu vya Hamisa kama mama. Ningelikuwa mimi ndo Hamisa, reputation ya mtoto wangu inachafuliwa hivi na mtoto anatiwa doa hivi na huku DNA ilifanyika, kwa kweli ningetoa hizi document au ningesema lawyer aliyenazo na DNA ilifanyika mahali fulani tarehe fulani. Lakini kama bado kuna ubishi, niko tayari mimi pamoja na Diamond Platnumz twende popote tukafanya DNA nyingine alafu iwekwe public, huu mzozo uishe. Na jinsi mpale nilivyo na jeuri, ningesema kabisa sifanye DNA eti kwa sababu nataka sana kuonekana nimezaa na Diamond Platnumz, ila nafanya just mtoto wangu ya mtoto wangu.
Just ya mtoto wangu akuwe in peace na ajue babake ni nani, na DNA ikishatoka staki Diamond Platnumz in my son's life ever. The fact kwamba Hamisa is not trying to clear this up kwa evidence inanisumbua hata mimi dada yake, na hiyo story kuchange kuwa ana hizo document pia inanisumbua. Anyway, hii issue sidhani kama tutakuja kujua ukweli, maana it seems Diamond Platnumz ikaamua mtoto sio wake, na Hamisa Mobetto hatoi ushirikiano kuprove once and for all kuwa mtoto ni wa Diamond Platnumz, zaidi ya kuongea tu kwa maneno. Ila mimi naomba nieleweke, sisemi kuwa Dylan sio mtoto wa Diamond. Ninachosema ni kwamba kuna tatizo somewhere, na tatizo halipo upande wa Diamond peke yake, bali lipo pia kwa Hamisa Mobetto. Hata sisi ambao tunajaribu kumsaidia hili swala tunashindwa kupata concrete evidence from her zaidi ya maneno matupu na yeye kusema waache waongee, sijali. Mimi mtu kama mtu ninayempenda Hamisa kutoka moyoni, I wish aweke hii issue wazi kwa evidence once and for all, then I move on na life yake na mwanae. Yani awape middle finger moja ya kufa mtu, na sio lazima anipe mimi hiyo evidence, hata kwa insta yake awachie tu. Na mkumbuke, bila Hamisa Mobetto kumaliza hii mzozo, Dylan ataishia maisha ya kuwa bold. Maisha yake yote atakuwa anapewa mababa, yani mtoto atakuwa hajui baba yake ni yupi na au sio yupi, sababu ya maneno ya watu. So why asimsave mtoto na maisha ya tabu namna hii? Nimeandika hii posti kwa makasiriko because I hate being wrong and admitted defeat. Kwa emoji ya kulia kwamba o admitting defeat, akaweka emoji ya kulia. Narudia tena, sijasema Dylan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Nimesema kuwa kuna kitu hakimake sense kwenye hii issue. Kuna kitu ambacho hakimake sense kwenye hii issue. Hicho ni kitu ambacho kaweza kukiandika Mange Kimambi. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.